Habari yako mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na hii video watu wengi sana wameweza kuifurahia. Video ya Simba akizungumza na Chidi Benz, akaja Marioo pia wakapeana pale hai, so wakaanza kupiga pale story na nini. Ni true love iko pale baina ya hawa watu watatu Marioo, Diamond Platnumz na Chidi Benz.
Mzee. Bwana.
Na maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa hapa na WCB Wasafi. Huyu anasema kwani Simba ni mzee? Huyu akasema kwamba hilo ni neno tu la heshima, watu wa pwani wanaelewa. Huyu akaja akasema kwani unavyoitwagwa boss au tajiri huwaga ni kweli? Kwa sababu kwamba unaitwa kulingana na uwezo ulionao. Nilimaanisha heshima. Marioo aliyompa Diamond Platnumz kumuita mzee. Huyu anasema ni jina tu kama mzee, baba, boss, chief, tajiri, kiongozi, inategemeana na mazoea walionayo. So yeah, ni heshima tu aliyompa Azibaba Levo anavyomuitaga baba. Huyu akaja akasema ukimpa Diamond Platnumz mkono umekwisha. Huyu akasema kwamba pole, umelelewa kwenye mazingira ya kishirikina, ndio maana unaamini ushirikina. Diamond Platnumz hajawahi kuzoeleka hata kwa wasanii wenzake. Ukimuona tu lazima uogope Simba, kwa sababu kwamba kila siku nakutana naye ofisini ila kwamba kila siku nakutana naye ofisini ila nilikutana naye jana sio uliyekutana naye jana sio wa leo. Yaani huwezi kabisa kumzoea, ni kama jini. Huyu akaja akasema hiyo ni kweli, sio utani. Nakumbuka niliwahi kumuona Mwanza kule Jembeni Jembe kipindi cha nyimbo ya Nyegezi. Huyu mwamba ukiwa karibu ni kama simba, kama anavyojiita kweli. Huyu akaja akasema wengi husema hivyo. Huyu mwingine akasema kwamba sema Marioo anaheshima sana kwa Bigi. Huyu anasema kwamba ndio maana anafanikiwa, hana noma kabisa na mtu. Huyu akaja akasema anamheshimu mno. Mwingine angempita tu. Diamond Platnumz ana skin color nzuri sana. Kwa sababu kwamba sure sure I think because anasema kwamba I think because anaishi half ya maisha yake, muda mwingi anakuwa yuko Europe. Kwa sababu kwamba hapana, ni skin care tu na pesa ipo. Hata wewe ukiwa unaishi kwenye AC na hupigwi na jua most of the time na unakunywa maji mengi na matunda mengi, then obvious your skin will be fine like him. Kwa sababu kwamba mbona mimi naishi sana Ulaya, skin color yangu haiwi hivyo au sina pesa. Huyu akaja akasema kwamba fanya kitu mapenzi ujue wewe ndo nilikuwa nakulilia kipindi nazaliwa. Na maana gani? Kwa sababu kwamba Chidi anataka kupiga kirungu Mondi. Huyu akaja akasema mbona kama umewaza kama mimi. Kwa sababu kwamba anasema na hapo alipo anajiuliza huyu jamaa mbona haondoki. Nywele za Marioo akaweka emoji za love na moto, kwa sababu kwamba ndefu alafu natural, yani ni ndefu, nimejiuliza nywele zake. Huyu mwingine akasema nimependa hivi, napenda video kama hizi. Huyu akaja akasema ina maana Chief Goodlive ndio dereva wa Mondi. Kwa sababu kwamba Jamal mwezi wa 4. Kwa sababu kwamba hapana ni Jamal April. Kwa sababu kwamba huyo ni Jamal sio Chief Goodlive. Jamaa mwambieni dereva wa Diamond Platnumz na mimba yake. Huyu akasema kwamba akasema utalia kama mdundo wa The Storybook.
Akaja akasema kwamba du, watu bwana, eti utalia kama mdundo wa Storybook. Kwa sababu kwamba Mtiga Abdalla ndio dereva wa Simba kumbe. Kwa sababu kwamba sio Mtiga bwana, ni Jamali April mzee wa The Storybook. Wanaume wote vibonge ni mishangazi. Akasema kwamba dharau, manyanyaso sio kweli, ila ukweli lazima tuseme. Asante sana. Kwa sababu kwamba Marioo asema mzee asalamu alaikum, yani mtu smart and respect ana respect sana. Yakaja akasema umempa mkono, kuisha. Chidi Benz amekuwa mfumuko wa bei. Huyu akaja akasema Mondi ni NJ mtupu, mcheshi sana. Huyu anasema kwani Marioo anatembeaje? Sema Mondi ana upendo sana na wasanii wenzie. True smile nimeiona. Chidi atakuwa anaomba aokote hapo. Chidi muda wote meno nje kama ngiri. Anasema Benzino, Toto Badi mtu smart sana na heshima kibao. Sema Diamond Platnumz ni kama jini, ukimuona lazima upagawe. Hazoeleki hata kwa wasanii wenzake, leo iwe wasanii wenzake. Leo iwe sisi. Nimependa hiyo, basi nimesikia tabasamu. Ukimpa mkono Diamond Platnumz ndio umekwisha. Marioo bwana eti mzee. Kwa sababu kwamba it's his respect for me. Mbona kampa mkono? Usikute Chidi Benz hana nauli. Chidi anawaza kuokota tu. Tuliosikia sauti ya King Kiba oyo. Chidi Benz kaokota hapo. Nilijua Onesimo kumbe Chidi Benz. Sasa hawa CCM watawezwa kweli? Chidi Benz mbona hataki kutoka hapo mlangoni? Dogo Paten, kuwa kama kaka zako, iga mfano wa kaka zako, acha kiburi dogo. Diamond Platnumz featuring Diamond Platnumz aisee, collab ni noma. Marioo kashtuka yani. Huwa mkono wa Simba, sema safi Simba na Simba mtoto. Marioo anaga shida na mtu. Ni mtu good sana Marioo. Mwanume kama mwanume, yani amekamilika full package. Wengine wanakuwa sio full package au sio? Haya. Huyu anasema kwamba big up sana Marioo. Safi sana brother, unaheshima kaka. Chidi kanenepa mashallah. It's about love. Nakubali mambo yamekaa poa. Sima sana Marioo mashallah. Chidi Benz ana uhakika kanenepa kweli. Anasema kwamba real recognize real. Anasema kwamba Chidi alibaki anaomba hela baada ya Marioo kuondoka pale. Huyu anasema, anasemaje huyu? Anasema samahani kama nitakuwa nakosea au nipo nje ya mada. Mimi ni msanii natafuta msimamizi wa nyimbo zangu. Sitomtegemea kwa kila jambo sababu mimi nina kazi pia. Kuhusu mziki tu ndio utamuhusu yeye mpaka tutakapofika juu hapo tutasaidiana. Do, okay, tafuta manager huyo.